Habari yako?
Nzuri, karibu.
Thank you. Nilikuwa na shida kuonana na bosi wako.
Okay. Ulikuwa na appointment naye yote?
Hapana, shida yangu private.
Okay. Ni shida gani hiyo ambayo naweza nikaijua?
Dada, hii ni shida yangu mimi na yeye, shida yangu binafsi. Ningekuwa na shida kuzungumza na wewe, basi ningezungumza na wewe, lakini hii inamhusu yeye.
Oh. Okay. Ngoja, nakuja.
Mr. Nico, ulipanga kuja hapa au umesahau ulikokuwa unaelekea? Nahisi umekuja kunikesha baada ya kutimiza malengo yako, si ndio?
Mwaka, katika maisha ambayo tunaishi, binadamu wote sisi huwa safi kabisa, iwapo tu hawajakutana na binadamu mwingine wakafanyiana makosa. Lakini binadamu wanapomkosea binadamu mwenzie hujenga fikra za kulipiza kisasi. Mara nyingi huu ndio unakuwa mwanzo wa ubaya. Mimi sikuja kwa lengo la kwako wewe, nilikuwa na shida kuonana na wewe mpumbavu wako James. Nina maswali yangu mengi sana ya kumuuliza na yeye ndio mwenye majibu yake.
Wakati mwingine mwelevu hujifunza kabla hajafunzwa, na nimejifunza kutambua malengo ya watu wajinga wa aina yako. Mr. Nico, wewe na James wapi na wapi? Tangu lini wewe ukawa na ukaribu na James? Unaniletea janja ya nyani kwenye shamba langu? Careful. Utaumia.
Nasikitika kati yao wajinga ambao umewatambua kwenye kitu chako, umeshindwa kujitambua wewe mwenyewe.
Lee mwanangu, umeamua leo kuja kunitembelea, lakini mbona ghafla hivi? Kwani tusingepeana taarifa ili ukute mambo mazuri mwanangu?
Mzee wangu, kwa kipindi hiki kigumu nachokipitia, hata kama ungenipa sarwa nisingeweza kuhisi ladha yake. Kwa sasa nakula tu ili niishi nijue hatima yangu.
Lee, mbona sielewi? Una nini? Nini maana yake kuzungumza maneno hayo? Nini ambacho kinachoendelea ndani ya Dungu wakati mimi niko nje mwanangu?
Hivyo unajua chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Sabrina?
Kinachoendelea mimi naona ni maandalizi ya ndoa yenu. Hamna kitu kingine. Kwenye sura yako naona kama kuna jambo zito linakusibu. Hebu niambie mwanangu, nini kimekukuta?
Mwana Walda anajaribu kuikumbatia dhambi ambayo sijui na faida gani kwake. Anajaribu kulibeba penzi la James na Sabrina wakati anajua fika Sabrina ni mchumba wa mtu.
Mwaka, hivi unatambua kwamba James anatoka kimapenzi na Sabrina?
What?
Yes. Aliyakuwa wewe unatambua kila kitu, each and everything unajua. Na wewe ukabeba jukumu kubwa sana la kuhakikisha unasimamia ndoa ya Lee mwanzo mpaka mwisho. Vipi leo umeruhusu mpumbavu mmoja ambaye mdogo kabisa kutoka kwenye ofisi hii Tembee na shemeji yangu mimi sasa. Nisikilize. Kama umeshindwa kumfunza nidhamu James, basi mimi nitamfunza. Siku zote chizi humuita chizi na kufurahia ukiwa unamuona kule barabarani akiwa atoke kwenye zao lako. Unanijua vizuri sana. Funze namna gani ya kuishi. Kama utashindwa kumfunza vizuri, basi mimi nitamwelekeza namna gani ya kuishi. Nikutakie kazi njema.
James, Sabrina.
Siamini ambacho unachokizungumza. Hivi una uhakika na hayo unayoyasema? Mwanangu Lee, kuwa makini na usiamini kila jambo unalosikia au unaloambiwa. Binadamu hawapendi maendeleo ya binadamu wenzao. Halafu kwa jinsi nilivyo walea Sabrina na dada yake, hawezi kufanya vitu vya kiuni kama hivyo mwanangu. Hebu jaribu kuwa makini.
Mzazi humlea mwanaye kwenye malezi yaliyonyooka, ila mzazi hubaki kwa somo tu na dunia ndiyo mtihani. Watoto wengi wamesahau malezi ya wazazi wao, ila wenye akili wameyakumbuka na kufaulu. Sina mashaka kabisa na malezi yako mzee wangu, ila watoto wako wamesahau malezi yako. Hili jambo sikuambiwa wala sikusikia kwa mtu yoyote. Hili jambo nimeliona kwa macho yangu.
Lee, Lee mwanangu, una uhakika umeiona kwa macho yako kabisa eh? Sasa kama wewe umeona kwa macho yako mwanangu, kuna jambo gani nitakaloliongeza hapo? Ila kikubwa ni kusii, haya majambo yanarekebishika. Tulia, usifanye jambo la aina yoyote. Niachie mimi. Mimi ndo jabali. Siku zote tembo au mshindi mkonga wake. Tutaliweka sawa hili jambo.
This is the lost love, mahaba yaliyoniua bila huruma. Niliyekupenda kweli nikabaki kivuli cha mapenzi yaliyokufa. Why did you walk away? Ulienda kwa yule asiyejua thamani.
Jamani Lee, kumbe uko hapa muda wote.
Yeah, nilikuwa na ushangaa uzuri wako. Unajua uzuri wako unanipa maswali mengi kuliko majibu yake. Huwa najiuliza Mungu alitumia muda gani kukuumba mpaka kufikia uzuri huo uliokuwa nao. Amekufanya umekuwa mwanamke mwenye uzuri wa kipekee kabisa. Na kuahidi niko tayari kumuua hata simba msituni hili usiguswe.
Nakupenda sana Sabrina.
Nakupenda sana Lee. Nipo tayari kuishi na wewe miaka yote. Unajua nini baby?
Yes, my love.
Natamani ndoa yetu iwe hata kesho.
I love you.
Machozi yananitoka nikikukumbuka, moyo wa tama, kila neno lako linarudi kama laana. Ah, lost love. Oh, la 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 la, ooh. Nilikuamini bila kipimo, niliweka moyo wangu mikononi mwako, nilijenga kesho yetu kwa ndoto. Wewe ukavunja kila jiwe kwa tabasamu bandia. Oh, jina lako ni sauti ya kumbukizi, lakini pia ni jeraha lisilopona. Ulichagua raha kuliko thamani. Ulini
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada.
Shikamoo kaka.
Unaweza kuniambia umetoka wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Ah, ulikuwa kwa rafiki yako sio? Mara ngapi nakuambia usitoke hapa nyumbani bila kunipa taarifa?
Kaka, ilikuwa ni emergency tu. Rafiki yangu alinipigia simu, anaumwa sana, alafu yuko peke yake.
Una uhakika?
Ndio kaka.
Oh, la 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 la, ooh. Nilikuamini bila kipimo, niliweka moyo wangu mikononi mwako, nilijenga kesho yetu kwa ndoto.
Wewe ukavunja kila jiwe kwa tabasamu bandia.
My brother,
Oh.
hivi unajua kwa nini wasichana wengi wanaachika kwenye ndoa zao siku hizi? Kwa sababu akina mama wengi hawafunzi watoto zao jinsi ya kuishi kwenye ndoa. Hawafunzi maisha ya ndoa. Wanawafunza jinsi ya kuwakea waume zao. Wanaporudi kutoka kazini, wavue viatu, wainjikie maji na kuwakanda na kuwa wabunifu kitandani. Wanasahau kuwa ndoa ni maisha, na maisha siku hizi yamebadilika. Mwanamke sio chombo tu cha starehe kwa mwanaume, bali mwanamke ni kiongozi wa pili badala ya mwanaume. Kuna wakati mwanaume anahitaji ushauri kutoka kwa mkewe, anahitaji uvumilivu wake pamoja na maamuzi yake magumu. Na wewe umempata mwanamke wa aina hiyo, lakini cha kushangaza, unachezea shilingi yako chooni kwa kuona shilingi za watu wengine. Umekubali kumpoteza mwanamke wa maisha yako kwa tamaa zako za macho. Unakosea brother.
Ndugu wangu, siku zote siri ya mwenye shughuli anaijua mwenye shughuli mwenyewe. Siri ya mimi na mke wangu naijua mimi na mke wangu. Na ukumbuke, nyumba ina siri kubwa sana. Wewe bado mdogo, mimi ni kakako, najua mengi sana. Hichi ambacho mimi nakipitia hapa sasa hivi, na wewe pia kinaweza kukukuta. Hivyo be careful.
Hivi unaweza kuniambia wifi yako yuko wapi?
Wifi, kwani hayupo ndani? Kwa sababu kipindi naondoka nilimwacha.
Ina maana angekuwepo humo ndani ningekuuliza wewe.
Kaka, mimi sijui. Nachojua ni kwamba kipindi naondoka yeye alikuwepo hapa na nilimwambia kuwa natoka naenda kumuona rafiki yangu.
Are you sure?
Yeah, I'm sure.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio.
James,
Naam boss.
naona umekuwa sasa kiasi kwamba umeamua kunivua vazi langu la heshima nililovishwa na watu wanaoniheshimu na kunithamini sababu ya tamaa zako.
Boss, bado sijakuelewa. Hebu nitoe kwenye upofu wa mfumo, uniweke kwenye mwanga ili nione.
Bora mimi niliyekuwa kwenye upofu wa mafumbo kuliko wewe uliyeniweka kwenye upofu wa matendo.
Bado sijakuelewa bosi.
Utanielewa tu. Wewe na Sabrina ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yenu?
Ah, bosi, nafikiri wewe mwenyewe unafahamu. Sabrina mimi ni shemeji yangu, ni mchumba wa Rii. Hata hivyo tuna
James, usitake nifike mbali. Usitake nifike mbali James. Oh no. Mimi sio mtoto. Nakuita hapa na kuuliza, mimi sio mtoto. Najua kila kitu kinachoendelea kati yako wewe na Sabrina. Oh. Sikia James, Mr. Nico namheshimu sana, haijalishi ni kiasi gani tuna tofauti mimi na yeye, lakini maneno yake huwa nayasadiki. Nataka unithibitishie wewe na Sabrina ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yenu.
Bosi, naomba nizungumze jambo. Kiukweli mimi na Sabrina kwa sasa ni wapenzi, na sio kama tulitarajia, isipokuwa kwamba tumejikuta tu tukiingia kwenye hisia, hasa mapenzi mimi na yeye. Lakini naomba unisamehe sana bosi wangu. Please.
No. No. James, nilikuamini sana. Sikujua kama nafuga chatu kwenye zizi la mbuzi. Hivi umefikiria kwamba itakuwaje endapo Waida akijua huu upuuzi unaofanya? Nitamwambia nini mimi?
Kwa sasa ni kwamba dada yake Sabrina anafahamu kila kitu kuhusu mahusiano yetu.
Unasema?
Oh, jina lako ni sauti ya kumbukizi, lakini pia ni jeraha lisilopona. Ulichagua raha kuliko thamani, uliniacha nikilia, nikikosa wa kunifuta machozi.